Msimu wa mvua unavyokaribia, serikali kupitia katibu wa utawala katika idara ya kilimo Harun Kator imezindua usambazaji wa msafara mpya wa mbolea tani 20,000 kutoka bandari ya Mombasa ili kusambazwa kwa wakulima kote nchini. Usambazaji huu, mpenzi mtazamaji, umedaiwa kuwa utahakikisha wakulima kote nchini wanapata mbolea kwa wakati unaofaa kwa ajili ya msimu wa upandaji, hatua inayolenga kuongeza usalama wa chakula na mavuno ya kilimo. Akizungumza katika bandari ya Mombasa, Kator alisisitiza dhamira ya serikali kushirikiana na Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao NCPB ili kuhakikisha mbolea inapatikana kwa urahisi katika maeneo yote ya nchi.
Mbolea iko na tunaomba wakulima wawe mstari ya mbele, watumie mbolea vizuri, na vile vile wakiona walaghai wowote ambao wanajihusisha waeleze serikali ili tuchukue hatua kuhakikisha ya kwamba hatutakuwa na habari yoyote mbaya. Lazima taifa letu likuwe na chakula cha kutosha na pia tukuwe na chakula cha kuweza kutuma katika mataifa mengine. Those who want to play monkey tricks on this issue of fertilizer, the government remains firm. It is very firm on the issue of quality of fertilizer, the right standard for the right value chains. Any other person, any unscrupulous person who wants to deal or dupe our farmers, as you know, the government has a long hand. We will catch up with that.